Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema kuwa watuhumiwa waliokamatwa ni Dismas Alex Petro mwenye umri wa miaka 28, fundi umeme mkazi wa Dar es Salaam, na wa pili ni Alawi Kajoka mwenye umri wa miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, na watatu ni Muhoza Damian mwenye umri wa miaka 40, dalali mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam.
Vile vile msako huu haukuacha salama wahujumu wa miundombinu ya TANESCO, ambapo jumla ya watuhumiwa watatu wamekamatwa kwa tuhuma za kuiba rola 5 za nyaya za umeme zenye thamani ya shilingi milioni 57. Hili tukio ambalo lilitokea tarehe 3 Disemba mwaka huu katika kijiji cha Mndela, wilaya ya Mvomero, mkoani Morogoro. Baada ya kutokea tukio hilo, makachero wabobevu walifuatilia kwa kusaidiana na wananchi na kufanikiwa kuzikamata nyaya hizo zikiwa sokoni Disemba 6 mwaka huu katika mtaa wa Boma, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Waliokamatwa ni Dismas Alex Petro miaka 28, huyu ni fundi umeme mkazi wa Dar es Salaam. Lakini pia amekamatwa Alawi Kajoka Evodius ana miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam. Amekamatwa pia Muhoza Damian Bombo miaka 40, huyu ni dalali na mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Wengine wanaendelea kutafutwa na hizo nyaya mtaziona pale zilikuwa ziko kwenye shughuli ya matengenezo ya umeme eneo la wilaya ya Mvomero.
Aidha, Kamanda Mkama ameeleza kuwa jeshi hilo la polisi limemkamata mwanamke aitwaye Theodori Mkunga mwenye umri wa miaka 39 kwa tuhuma za kumuua mtoto mdogo wa miaka 8, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Lusage aitwaye Simon Gervas kwa kumshambulia na silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni na kusababisha kifo chake.
Cha mwisho wa mwaka tumeimarisha doria na operation katika eneo la barabara. Kwa hiyo katika kuelekea mwisho wa mwaka operation na doria zimeimarishwa sana barabara zote zinazounganisha mkoa huu wa Morogoro. Katika operation hizo jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata madereva 70 kwa makosa mbalimbali ambayo ni hatarishi kwa matumizi mabaya ya barabara. Na kati yao 23 kwa leseni zao zimefungiwa. Hata hivyo, madereva 32 kati ya hao wameamriwa kurudi shule kwa ajili ya kupigwa msasa kwenye masuala ya sheria za usalama barabarani na matumizi sahihi ya barabara. Madereva 38 waliandikiwa faini. Aidha, madereva 19 wamefungiwa leseni zao, madereva 9 kwa makosa ya kuendesha wakiwa katika hali ya ulevi, madereva 7 kwa makosa ya mwendokasi na madereva watatu wamefungiwa mpaka kesi zao zitakapoisha mahakamani kwa makosa ya kuendesha kwa uzembe na kusababisha ajali ambazo zimeleta vifo.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mkama amesema pia jeshi hilo limewakamata watuhumiwa kwa makosa mbalimbali mkoani Morogoro.
Disemba 8 mwaka huu amekamatwa mwanamke mmoja aitwaye Theodori Mkunga mwenye umri wa miaka 39 ambaye yeye anatuhumiwa kumuua mtoto wake mdogo aitwaye Simon Gervas mwenye umri wa miaka 8. Huyu ni mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Lusange. Hili tukio limetokea Disemba 8 mwaka huu kama nilivyosema usiku katika kitongoji cha Lusange kata ya Mtombozi wilaya ya Morogoro vijijini. Mama huyo alimvamia mtoto huyo ambaye ni wa kwake na kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha yenye makali eneo la kichwani na mgongoni, ambapo alivuja damu kwa wingi na kusababisha kifo chake. Lakini msako huu pia ulihusisha
Nikiripoti kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Edna Fidel.